Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Darasa letu la leo ni swali. Darasa letu la leo ni suali. Ni suali. Na suali hili kama mtashindwa kulijibu, basi mumchangie Sheikh Isa mafuta. Sheikh Isa anapotoka mpaka hapa kuja kurekodi anatumia gari. Mumchangie mafuta jamani, hata shilingi 50,000, laki. Tunamshukuru Dr. Amani juzi amesema mkirekodi bwana, sadaka yangu ya vocha hiyo angalau mrushe. Alhamdulillah rabbil alamin. Somo letu la leo ni suali. Suali linasema hivi: ni mtu gani ambaye ana shida akakuletea wewe shida yake, ukamtatulia shida, lakini wewe ulioitatua hiyo shida unatakiwa umuombee Mwenyezi Mungu huyo mtu amtoa shida amlipe? Ni mtu gani ambaye yeye ana shida, alipokuwa na shida akaja kwako wewe, alivyokuja kwako wewe akakwambia shida yake, na wewe ukamtatulia shida. Pamoja na wewe kumtatulia shida, sio yeye akulipe wewe, wewe bado unatakiwa kumwombea Mwenyezi Mungu amlipe huyo aliyokuletea shida. Huyo ni mtu gani? Kitendawili hicho. Narudia swali kwa mara ya mwisho. Ni mtu gani ambaye yeye ana shida, pamoja na kwamba ana shida, akaja kwako wewe akakwambia shida yake, ukamtatulia shida. Pamoja na kumtatulia shida, wewe unatakiwa uendelee kumuomba Mwenyezi Mungu amlipe huyo aliyokuletea shida. Wewe unatakiwa muendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Au ni huyo swali, ni kwa nini? Ni kwa nini wewe ndio kaja kwako mtu kwa shida, umemsikiliza shida yake ukamtulia shida, lakini wewe unatakiwa uendelee kumuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyo mtu amlipe huyu. Kwa sababu gani ufanye hivyo na wewe umtulia shida? Swali langu linaishia hapo na litakuwa limeeleweka. Allahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.